Za kitaifa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimeitaka serikali kutoa tamko kuhusu kukithiri kwa ajali za barabarani ambapo kuna wastani wa karibu kila siku kuna ajali inayotokea hapa nchini. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na naibu katibu mkuu wa chama hicho Tanzania Bara John Mnyika wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Amesema ni lazima serikali iwaeleze wananchi hatua zilizochukuliwa kupambana na ajali hizo zinazoelekea kuwa janga kwa taifa.
Ukweli ni kwamba hata kama hivyo vifaa 1600 alivyovisema, hata kama vingekuwa vimekuja na hata kama vikija leo, haiwezekani kwa vifaa hivyo na kwa kasi iliyoko uandikishaji ukakamilika kabla ya Julai. Haiwezekani.
Katika hatua nyingine, Bwana Mnyika ameitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutangaza tarehe maalum ya siku ya kupigaji kura za maoni ya katiba inayopendekezwa baada ya kuwepo wasiwasi kuhusu mwenendo wa mchakato wa zoezi la uandikishaji kusuasua kwa kutumia mfumo wa BVR.
Ajali za barabarani sasa hivi ukiangalia taifa zima sasa tuna mwamko wa kupiga vita mauaji ya albino, lakini ukiangalia takwimu za mauaji ya albino ukilinganisha na vifo vya Watanzania wengi kutokana na ajali, yoyote atasema kwamba kama tunavyoongeza nguvu kwenye kupambana na mauaji ya albino, tunahitaji kuongeza nguvu kwenye kupambana na ajali.
Wakati huo huo, Waziri Kivuli wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi toka CHADEMA ameitaka serikali kuelezea sababu za shule ya serikali kufungwa na wanafunzi kurudishwa makwao kwa kukosa chakula, kwani kitendo hicho kinaidhalilisha serikali.
Utaratibu wa fedha hizo wala sio walimu wakuu wanazo hizo fedha, zinatoka halmashauri. Kwa hiyo ilipaswa serikali ituambie ni kwa nini kwa kipindi kirefu wazabuni wanao supply vyakula shuleni wamekuwa wakilalamika hawapati fedha ni kwa muda mrefu sana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.